Mshambuliaji ambaye alikuwa top scorer kwa msimu wa mwaka jana, George Mpole amefunguka ugumu wa kupachika mabao kwa msimu huu na ugumu wa mabeki wa timu pinzani. Huyu hapa Mpole.
George, habari za mchana huu?
Salama kabisa.
Mazoezi yameendaje leo?
Tunashukuru Mungu tumefanya mazoezi vizuri, tuko vizuri.
Vipi hali ya hewa ya Singida na Arusha umeonaje toka umefika?
Huku kuna baridi, kuna hali ya kimvua mvua, lakini nadhani itakuwa ni nzuri kwetu kwa sababu tunacheza mechi mchana. Kwa hiyo wenyewe tunaombea hali ya hewa iendelee kuwa hivi.
Na vipi huu uwanja kidogo wa Sheikh Amri Abeid una uzoefu nao? Ni mara yako ya ngapi kuingia hapa?
Nishacheza mara nyingi lakini sikumbuki mara ngapi, lakini nishacheza mara nyingi kwa hiyo uzoefu nao unaujua vizuri.
Umeonaje, una tofauti gani na kipindi hicho unacheza?
Utofauti haupo sana. Ni vile vile kipindi hicho ulikuwa unatunzwa, lakini saa hizi naona matunzo hayajaa vizuri sana. Lakini kwa sababu ndio viwanja vyetu kama hivi, kwa tutapambana nacho.
Vipi mabeki baada ya kuwa top scorer msimu uliopita? Inakuwaje, wanakukaba kama msimu uliopita ama wameongeza nguvu?
Mimi naweza kusema tu mabeki wote ni wale wale, hamna waliobadilika. Ila sisi tunazidi kuongeza ubunifu, tunazidi kuongeza, tunazidi kupambana ili tuweze kufanya vizuri. Sio kwamba wao ndo wananikaba sana, hamna. Ni sisi wenyewe tu maandalizi ya kuwa mazuri, ila kwa saizi tunaendelea vizuri, nadhani tutaanza kufanya vizuri tu. Amin.
Unawazungumziaje Polisi ya msimu huu?
Polisi siwezi kuongelea vibaya wala vizuri, ila wako kawaida tu kama sisi. Wanapambana nao kujiweka sehemu nzuri. Kwa hiyo tutaenda kupambana nao ili tuone tunawezaje kuchukua hizo pointi tatu.
Viongozi nje wanaweza kuhakikishia wana Geita na Watanzania kwamba Geita kesho ama kesho kutwa inashinda. Nyie kama wachezaji nanyi mnaambianaje huko?
Si kama wachezaji morali iko juu, tuna morali, tumejipanga kwa ajili ya kushinda mechi hiyo. Kwa hiyo nawaambia wana Geita wajiandae, waisupport timu yao. Tutashinda na uhakika tutashinda Jumanne.
Hapana shaka msimu uliopita pia ulikuwa na mabao machache mwanzoni mwanzoni, na kama huu tena unaiona nafasi ya msimu uliopita unaipata tena msimu huu?
Ya, naipata kwa sababu mechi bado ni mapema mno. Kwa hiyo mimi nazidi kupambana. Nadhani wategemee mazuri mengi wa Tanzania. Mazuri watayapata, kwa hiyo ndio mwanzo mechi ya 5. Naamini tunaendelea kupambana, tutafanya vizuri zaidi.
Naam, sauti hii ni David Felician. Subscribe, comment, like, tembea katika social media zetu kwa jina la J&R Mtita TV. Ukifanya hivyo na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa TV yetu, channel yetu ya Mtita TV.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.